Katika shtaka la pili, washtakiwa wote wanatuhumiwa kati ya Julai 24 na Machi 25 wakiwa eneo lisilofahamika ndani ya mkoa wa Dar es Salaam walipokea amana ya shilingi milioni 185
Bwana wewe. Walipokea amana, manake ndio ile hela sasa zimetiririka.
hiyo zote.
Manake walikuwa eneo la kificho.
Amka Juma. We Juma. Juma.
Hebu amka na wewe.
Juma we Juma we.
Usije akapata mateso tukaonekana tumeendesha genge la kihalifu hapa.
Usipate mshtuko tena hapo.
Every day I need the blood of Jesus. Oya.
Juma, za ndani bado hujamaliza.
Tuendelee.
Milioni 100?
Haya niyo ndo kwa ujumla.
85 na 500,000
Kwa maana hizo walizipokea kwa pamoja.
kwa pamoja kutoka kwa jamii bila kuwa na leseni. Katika shtaka la tatu. Shtaka la tatu Juma, sikiliza tafadhali.
La tatu tena.
Washtakiwa waliendesha mfumo wa malipo bila ya kuwa na leseni ya malipo ambayo inatolewa na BOT.
Lazima uwe na leseni.
Asa mfumo wa malipo ndo ule kwamba unaingiza hela, ndo ule wakamwambia tengeneza lipa namba.
Sasa subiri kwanza.